Bwana asifiwe. Nataka niwasalimu watu wa Mungu, hamjambo. Karibu tena kwa channel yangu. Naitwa Dr. Wilson Tayo, niko hapa maeneo za Mombasa, Kenya. Nawakaribisha nyote kwenye channel hii muweze kuyasikia mawili matatu yanaweza kuwapatia mwelekeo au labda kujibu swali fulani au pengine kufungulia mtu jibu fulani ama kupata mwelekeo fulani. Karibu kwa wale ambao mnasikiza hii channel, nawapongeza sana na Mungu awabariki. Hata wale mna comment hii channel kwa wenzenu, Bwana Yesu awape neema na wasaidie. Sasa leo unajua kuna masuala mengi sana yanasababishwa maishani mwa watu wasifanikiwe. Yako mambo mengi yanachangia ni kwa nini mtu asifanikiwe maishani. Na hizo sababu zinasababisha ni tofauti tofauti kulingana na watu vile walivyo tofauti tofauti, pamoja na matatizo ambao watu wamepitia au vile watu wamekumbana na shida zilizokuja kwao. Inategemea kama utafaulu ama hutafaulu. Tatizo halina budi kuja. Matatizo yatakuja tu, maana ukitatua hili bado kuna lingine. Lakini sasa jinsi vile utakavyotatua lile tatizo itakuja kwako ndio itategemea kama utakuwa uko sawa upande wa Mungu ama utakuwa umeharibu. Sasa wale watu wanaosumbuka kufanikiwa na mafanikio ni nadimu kwa maisha ya watu wengi. Na hii ni kwa sababu kuna shida nyingi ambazo wapendwa wanapitia, na sasa ndio maana wengi wanajaribu hata kutumia bidhaa na mbinu ambazo najaribu kuweka hapa na lakini hazifanikiwi. Unakuta kuna watu wametumia hata sabuni za kuoga hizi za kiroho haifanikiwi. Watu wanatumia mafuta hawaoni majibu. Kuna vitu vingi ambao watu wanatumia. Kama unajaribu product hizi na mambo haya yanayofundishwa, umeenda kanisa, umeomba, umetoa sadaka zako, hauoni mafanikio. Umetumia hizi mambo ya asili ambayo najaribu kufundisha hapa, na pia hauoni kama Mungu amekujibu, fanya hivi. Yaani kwa kizungu ninasema do this, fanya hivi kama wewe mambo yako unaona kama hayaendi, lolote ufanyao haliendi. Sasa chukua hatua hii. Tafuta siku ile ambao umezaliwa. Siku ambao umezaliwa, na mimi simaanishi tarehe, namaanisha siku uliozaliwa. Sasa inaweza kuwa ni Jumatatu, inaweza kuwa Jumanne, inaweza kuwa ni Jumatano, Alhamisi au Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Kati ya hizo siku, ukishapata ile siku ulizaliwa, saa 9 mchana nenda kasimame kwa jua mahali popote ulipo. Chukua mchanga kutoka kwa kivuli chako. Angalia mahali kivuli kiko, alafu chota mchanga pale, uweke kwa kikombe. Unanielewa? Kama mambo yako hayafanyi kabisa, yamekataa, lolote ufanyalo alikuletei baraka. Wewe ni mtu wa kanisani, mtu wa msikitini, waomba Mungu, wamwamini Mungu wako, lakini hauone mabadiliko. Watu wanatoka huko nyuma wanakupita, wanajipata, wanaenda. Watu wanaenda, wanafanikiwa, wanaenda, lakini wewe unaona kama uko pale pale na mambo yako yamekwama. Fanya vile nakueleza hivi. Tafuta siku ulizaliwa saa 9 mchana, simama kwa jua, okota mchanga kutoka kwa kivuli, weka kwa kikombe, alafu changanya na mafuta ya nazi au changanya na mafuta ya olive, alafu uombe nayo Mungu. Omba Mungu matamanio ya moyo wako. Iweke mpaka saa 6 usiku. Ikifika saa 6 usiku, amuka kaombe nayo, alafu kaoge nayo, changanya katika maji ya kuoga, kaoge hiyo maji. Ukishaomba usiogope. Kitu moja ambao nimegundua kinasumbua watu wa Mungu ni maelekezo. Unapowapatia maelekezo, wengine wanakupatia vikwazo. Oh, mimi Kwani bwanangu akiniona nikiamka usiku kwenda kuoga atasemaje? Ili jambo nakufundisha si la siri. Ile ni jambo la wazi. Mweleze mumeo kama kabisa anataka kufanikiwa na anakukubalia katika maarifa haya, nenda ukafanye. Kama hataki, achana nayo. Mweleze mwenzio. Si jambo la siri kama mganga kwambie nenda fanya kitu kisiri hivi. Hii inafanywa wazi tu, naeleza mumeo na mweleza, mesikiliza mtu wa Mungu hivi, mweleze mkeo. Mweleze mkeo. Mesikiliza mtu wa Mungu, mimi si mganga hapa wa kienyeji yule anakupatia siri za kufanya vitu kule kando kando kisiri. Ninakueleza jambo ambalo litafanikiwa jamii, jambo ambalo litafanya mume na mume wafaulu, watu wafaulu wazi, na wala si kinyume. Haivunji sheria ya serikali ya dunia hii, wala haivunji sheria ya Mungu. Hili ni jambo ambalo Mungu analibaka. Sasa nenda kaoge. Kama hata mtafanya nyota wawili itakuwa ni heri zaidi, maana afadhali wawili kuliko mmoja. Wawili wakiomba pamoja maelfu wanatoweka. Mmoja akiomba, maandiko yanasema wanakimbiza elfu, lakini wawili wakiomba maelfu wanakimbia wengi, thousands. Sasa wewe ukishaomba usiku huo, watu wengi huwa na vikwazo hiyo. Oh, majirani wakiniona nikioga usiku watasema nini? Jirani wanatabika na wewe. Wewe unaishi dunia hii, wewe mbona hujasema jirani wakiona nimezaliwa? Wewe achana mambo ya majirani, achana mambo ya marafiki, wewe fuata wewe na Mungu na maarifa ambayo Mungu analeta kwako. Sasa simama ukaoge. Utafanya hiyo ukishaoga asubuhi, chukua sadaka yako, weka kwa madhabahu yale unaamini yana Mungu. Na kama wewe ni mtu unataka kushinda loto, ukishafanya vile nimekuambia, umeweka sadaka kwa madhabahu, tafuta sadaka ingine, kanunue kitu kapeleke kwa matoto yatima ama wale watu ambao wana less privileged people. Patie zawadi ya baraka. Tafuta zawadi wapatie. Ukienda kulala, namba yako ya kiroho itafunuliwa, na ukiamuka ukicheza loto utashinda. Niliwahi kukuambia mbinu za kushinda loto. Ukiokota silver yoyote, coin yoyote ya nchi yako siku ya Ijumaa, ni bahati nzuri. Immediately ukishaokota, nenda kafanye, si uchawi, ni bahati nzuri. Nenda kafanye loto, utashinda. Sasa wale ambao mnataka kushinda loto, tumieni hii mbinu. Kama ukifanya vile nimekuambia, ushatoa sadaka ya kawaida kwa madhabahu, tafuta sadaka ingine uende ukapatia wale watu ile kipawa. Nunua kitu, usipeleke hela zenyewe, nunua kitu, peleka ukampatia kama zawadi. Ushindi utakuja kwa nyumba yako. Nenda ukacheza loto, utapatika, utashinda. Sasa hii sadaka inatolewa mara moja, mara ya kwanza. Alafu hizo siku zingine utaoga namna hiyo mpaka siku 7. Anielewa? Mpaka siku 7. Ukitaka kuoga mpaka siku 7, alafu siku ya 7 ndio uende utoe, ni sawa. Unaweza ukatoa hiyo sadaka siku ya kwanza ya kufanya hii recipe ama siku ya mwisho. Kwa hizo siku mbili. Umwamini Mungu na utaona Mungu akibadilisha historia yako. Kila siku oga hiyo maji, fanya hivyo, alafu oge hiyo maji usiku wa manane, kuanzia saa 6 usiku mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9. Fanya hivyo. Siogope, ni usiku wa manane. Tabadilisha maisha yako. Wacha watu wakuambia ukishaokoka kuna lingine, muamini Yesu. Hii yenye nakuambia ndio kumwamini Yesu. Ndio kumwamini Yesu, huyo maarifa yake ndio haya. Mbinu za kusaidia kufaulu. Ubarikiwe. Mtu wa Mungu ubarikiwe. Na wale ambao mnakaa hapa, tuko na crusade kubwa inaanza tarehe 1 mwezi ujao mpaka tarehe 3. Takuwa hapa Likoni na maeneo hapa yote Likoni na kuja hapa. Fanya mkutano wenye injili, kuvuna nafsi kwa ufalme, kuletea Yesu Kristo watu. Na mimi nataka mchangie kwa kusababisha crusade hiyo ifanyike. Lakini mimi nashangaa, Kazi hii sijui kwa nini watu wengi hawasisimukii kuvuna nafsi. Lakini kuvuna nafsi ni mojawapo yenye itafanya, ni siri moja ambayo inafanya mifuko yako haiwezi baki kawa imekauka kama wewe ni mtu wa kutoa kwa ajili ya Injili. Sasa nafasi ya kufanikiwa ni wakati unapata opportunity za kutoa katika mambo yanayoelekea kwa nafsi za Mungu. Hiyo itakusaidia nafasi nzuri sana ya wewe kufanikiwa maishani. Kwa hivyo asante kwa kutazama video zangu. Tuko hapa maeneo za Likoni, Mombasa. Nakaribishwa hapa kwa ibada zetu na ibada zetu zenye nguvu. Tuko hapa na tunaendelea, tunamshukuru Mungu na Bwana ametusaidia kuendelea mbele. Maisha mapya haya ambayo yanaingia kwetu, tuchangiwa kuendelea mbele, Bwana atakupatia uzima. Asante, fanya vile nimekuambia. Kama unataka kuorder recipe yangu, hii ni sabuni isiyo ya kawaida. Watu wanaogea madeni inalipwa. Watu wanaogea wanapata kazi. Watu wanaogea milango yao ya kwenda ng'ambo inafunguka. Watu wanaogea visa inapeanwa. Watu wanaogea biashara inaongezeka. Watu wanaogea makaratasi yao inatoka. Watu wanaogea biashara zinafurika watu. Watu wanajaa kwa hoteli wanakula. Watu wanaogea magonjwa yanapona. Watu wanaogea vipawa vinachipuka. Basi wewe pia ogea uone mabadiliko kwa eneo lako. Asante. Namba ya kuoda ni 07. Unajumulisha ile kodi ya Kenya, alafu 07. Kama umejumulisha kodi ya Kenya hakuna haja ya sifuri, kwa hivyo ni 7 9 0 9 7 0 4 5 4. Hiyo ni WhatsApp. Sema unaitwa nani, fanya order, utumiwe mahali popote ulipo. Bei yake utajulishwa pale. Nimeshukisha hizi bei za hizi bidhaa. Hii ni ndogo. Hii sabuni na miujiza mingi ni ndogo. Hii nimetengeneza green. Kuna ya black, kuna black ile nyeusi, kuna hii ya green. Alafu kuna viwango vya chupa ingine kubwa kidogo, alafu kuna ile chupa ingine kubwa. Mungu akubariki. Karibu tukutane kwa video ingine inayokuja. Bwana Yesu awape neema. Amina.